Bana, once again karibu sana kwenye The Title. Mimi ni Shadi Romi, Mr Confidence all the way from the Title Nation. E bana, cha msingi ambacho nakusii endelea tu kusubscribe alafu kwenda sambamba kabisa na sisi kupitia hapa The Title. Nazungumzia kipande cha 254, au sio bana? E bana, ngoma ambayo imetoka siku ya leo ni ngoma King Kiba ambayo inaitwa Dodo, si ndio? Eh? Ngoma fulani hivi ambayo ya kimzazi sana, umeona bana, na ni ngoma ambayo ameitoa ambayo imekuwa directed by Lockshoot TZ, lakini imekuwa produced by Yogo Beats kutoka kipande kile cha Temeke kule. Lakini kuna gitaa mle ndani ambalo limepigwa la jamaa mmoja ambaye anaitwa Kenny Guitar. Lakini pia hii ngoma bana, kuna stylist mbalimbali ambao wamewavalisha wahusika ambao wapo kwenye ile ngoma, sawa. Alikiba amevishwa jamaa mmoja ambaye anaitwa Noheli Gio TZ, watu wengi wanamjua, lakini pia kuna mavazi stylish, kuna Deo stylish nao wamehusika kabisa kumvesha Alikiba. Lakini pia kuna Hamisa Mobetto mule ndani kama video vixen, na yeye kajivisha mwenyewe, umeona bana, kwa sababu ana kampuni yake sasa hivi ambayo inaitwa Mobeto Styles. Ngoma ambayo inaitwa Dodo ni ngoma kali, sawa, fresh tu, lakini sisi tukasema lazima tukusogezee mainfo ambayo yanaendelea tu pale na pale. Ubuyu wa Instagram unakuaje, watu wanazungumziaje hii ngoma na maoni ya wadau kabisa, na kitaki naongeleaje hii ngoma fresh. E bana, ngoma kwanza, mstari wa kwanza mimi ndo naupenda sana. Sema nini? Kupenda ni vitendo, sio maneno maneno. Kama unanipenda kweli, nipende tu kwa matendo, sio kila saa niambia Shedi Romi I love you, nakupenda sana, au mpenzi wako unaambia unampenda sana, lakini matendo yako hayamaanishi kile ambacho unakizungumza. Lakini hii ngoma bana, video vixen ni nani? Ni Mobetto Hamisa. Na Mobetto kumbuka amezaa na star wa muziki hapa Tanzania ambaye anaitwa Diamond Platnumz, na wengi nafahamu hilo, ana mtoto wake pale. Lakini pia kuna ngoma ambayo ameifanya Christian Bella na Alikiba inaitwa Nagaramia, video vixen mule Tanasha Donna ambaye pia alikuwa ni mwanamke wa Diamond Platnumz. Lakini licha ya hapo, aje kuna maneno kule amesema akina Wema Sepetu nikomba namba bichwa akanishushua shu. Watu wanauliza braza, vipi, mbona kila mwanamke ambaye Chibu anatoka naye ye lazima awe naye, awe na ukaribu naye? Vipi alifanya hii ngoma video vixen wote wapo Bongo, akataka mchukue huu kwa sababu ya attention kiki, au imekuwaje? Au nyimbo isikilizwe sana na watu, au imekuwa vipi? Na watu wengi wanazengo wanatoa maneno ya ajabu kule kipande cha Instagram, wasema bana Kiba kafanya hivi ili ngoma iwe na mvuto fulani na watu wapate attention na hii ngoma, kwa sababu Hamisa Mobetto alikuwa ni mke wa Diamond Platnumz, au ni mwanamke ambaye alizaa naye, ni mzazi mwenzake. Mimi nikasema so kesi, lazima nipite na wewe na nikusanue michongo ambayo inaendelea hapa town, kwa sababu kazi yetu sisi ni kukusogezea zile info ambazo wewe inabidi uzipate tu kwa muda na wakati ambao uko sahihi kabisa. Sawa, twende sawa wote basi. We niambie, hivi unahisi Kiba akafanya vile ili aguse attention ya watu, kumweka Mobetto pale kati kwenye ngoma yake, lakini ngoma fulani ambayo ina mahadhi fulani hivi ambayo kama ya kifarume hivi, unajua bana, ni mahadhi fulani ambayo yani ubunifu upo mwingi kwenye hii video na hii ngoma, maneno yako fresh, yamesikika vizuri sana. So nidondoshe comment yako hapo chini, niambie tu unahisi kwamba akamchukua Hamisa ili apate attention kubwa au la.